Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea mambo mbalimbali yanayohusu maisha, mafanikio, maendeleo. Tunapeana fursa na kupeana maarifa mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa mafanikio zaidi na tukaboresha maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Na kukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaiona hii channel, karibu, naomba uconsider kusubscribe baada ya kutazama hii video mpaka mwisho. Lakini kwa wewe unayerejea kwa mara nyingine, ninakushukuru sana. Sasa leo nataka kushare na nyinyi mojawapo ya story inayohusiana na masuala ya utapeli wa kimahusiano na namna ambavyo yanaweza yakamwathiri sana mtu katika maisha yake na hata katika maendeleo yake binafsi, akashindwa kabisa kuyafanya. So hii story ambayo nakwenda kuwaletea hapa leo ni mojawapo wa mifano ambayo mtu anaamua kutumia mahusiano na mpaka kupelekea ndoa, lakini akiwa anajua kabisa kwamba lengo lake ni kufanya utapeli. Sasa kwenye hii story kuna dada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika haya mashirika ya kimataifa na alikuwa na uwezo mzuri sana wa kifedha. Alikuwa ni mpambanaji, sio alikuwa ni mpambanaji mpaka sasa. Kwa hivyo alifanya juhudi kubwa sana ya kujiletea maendeleo yake yeye binafsi, lakini kwa sababu moja au nyingine alikuwa hajabahatika kupata mume wa kuweza kumuoa. Kwa hiyo akawa amejitokeza kijana mmoja wa umri wa kati, sio kijana sana wala si mzee, ambaye akawa ameanzisha naye mahusiano. Huyu mbaba, tumuite mbaba, aloanza mahusiano na huyu dada alikuwa naye anafanya kazi, lakini alikuwa tu ni mwajiriwa katika nafasi tu ya kawaida na kipato chake kilikuwa ni cha kawaida sana. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa huyu dada kipato chake yeye kilikuwa ni kikubwa maradufu kwa mshahara ambao huyu bwana alikuwa analipwa. Kwa hiyo wakaanza hayo mahusiano, na huyu dada alikuwa na rafiki yake wa karibu tu ambaye naye ameolewa na familia yake, na wakati anaanzisha haya mahusiano walikuwa ni marafiki wale wa karibu sana. Kwa hiyo alimshirikisha na wakaanza kufahamiana na huyu shemeji yake na mambo yakaenda kama hivyo. Kwa hiyo katika mwendelezo wa hayo mahusiano, huyu rafiki alianza kuona vitu ambavyo kidogo vinampa ukakasi kuhusiana na mahusiano yanavyokwenda ya rafiki yake, na akawa ameanza kumgundua kwamba yule bwana ana malengo ya utapeli au ana malengo ambayo sio mazuri kwa rafiki yake. Kwa hiyo akaanza kama kuwa anamuonyeshea, lakini mbona anafanya hivi, lakini mbona hivi tena kabla hata hajamuoa alianza kuonyesha tunaziita red flags mapema sana huyu bwana. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, dada yule alikuwa, tunaweza kusema alikuwa yuko desperate sana kutaka kuolewa. Alikuwa anaona umri wake umekwenda sana na alikuwa anaona ni wakati sasa umefika aweze kuolewa. Kwa hiyo ilikuwa kama vile anazipotezea zile dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha kama vile sio nzuri, za kuonyesha kwamba huyu mtu hajali inavyopasa, za kuonyesha kuwa na kauli za ukatili na dharau, akawa anazipuuza puuza. Basi siku moja kwa mfano, walikwenda katika kutafuta gauni la send off na yule baba akawepo. Kwa hiyo dada akachagua gauni lake akavaa, akatokeza mbele ya marafiki zake hao na huyu bwana ambaye ndo alikuwa bwana harusi mtarajiwa kwa wakati huo. Basi yule bwana akatoa kauli ambayo ilionyesha kana kwamba yani yule dada kama sio kwa huyu bwana kuamua kumuoa basi asingepata mtu mwingine wa kumuoa. Kwa hiyo ile kauli kila mtu ilimwacha hoi aliyekuwepo pale, kila mtu alijisikia vibaya, lakini yule bibi harusi mtarajiwa ambaye ndo huyu dada alijisikia vibaya zaidi, alijisikia kama amedhalilishwa na kadhalika. Lakini kama ninavyosema kwamba mtu unapokuwa uko desperate kupita kiasi kuhusiana na kutaka kuolewa, Utakubali kila kitu, utaokota yoyote yule ili mradi akufikishe kwenye, kama ni madhabahu kanisani, kama ni Waislamu wanakofungia ndoa, kama ni ndoa ya serikalini na kadhalika. Basi ili mradi tu na wewe ujione kwamba umefanikiwa kufunga ndoa. Yaani mara nyingine desperation huwa inatokana na kuona kana kwamba labda nina shida fulani ndio maana labda mimi sipati mtu na kadhalika. Kwa hiyo ndoa ile ilifungwa. Ndoa ile ilipofungwa, huyu bwana haraka haraka, kama nilivyosema, yeye aliingia kiutapeli. Lengo lake ilikuwa ni utapeli, lakini alitaka utapeli wake aufanye vizuri zaidi mpaka ahakikishe kwamba na ndoa yenyewe imefungwa ili aweze kumtapeli vizuri zaidi huyu dada, kwa sababu atakuwa ameona tayari huyu ni mume wangu na kwamba tuko na uhuru wa kuweza sasa kushirikiana kwa namna yoyote ile katika masuala ya maendeleo. Huyu bwana kuna nyumba yake alikuwa ndo kwanza ameanza kujenga. Kwa hiyo huyu dada alivyoingia akaingia na full force ya kuhakikisha kwamba ile nyumba anaikamilisha, kwa sababu kumbuka nimesema ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kifedha, ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo akaingiza pesa yake pale, nyumba ikapanda haraka haraka, ikakamilishwa, ikafanyiwa finishing ya kueleweka ya maana, nyumba ikapendeza, ikawaka, ikawekwa furniture na kila kitu. Kwa hiyo wakaanza kuishi hapo. Sasa wakati wakiishi hapo, kwa bahati mbaya, huu dada alikuwa akipata ujauzito unaharibika. Lakini huyu mwanaume alimwambia kwamba mimi nina mtoto ambaye ni wa nje, kwa hiyo ninaomba umkubali tuweze kukaa naye hapa, mtoto wa kiume. Huyu dada kwa upendo na kwa huruma yake akaona sio kitu kibaya. Kwa hiyo yule mtoto akaletwa pale, lakini akaletwa pia na mwanamke mwingine ambaye huyu mwanamke tangu awali kwenye mahusiano yao alitambulishwa kwamba huyu mwanamke ni dada yake, huyu mwanamke ni dada yake. Na hata kwenye kwenda kulipa mahari huyu mwanamke alishiriki pia katika hiyo shughuli nzima ya kwenda kulipa mahari, na mambo yote ya maandalizi ya harusi yote aliyafanya nini? Alikuwa anashiriki kama dada mtu. Kwa hiyo maisha yakaendelea pale. Basi dada huyu akiwa amechoka anaenda zake yeye kulala, anamwacha sebleni dada mtu na huyu baba, na yule mtoto akawa anamuita huyu mume mtu anamuita baba. Akamuuliza, kwa nini huyu anakuita baba? I mean, kwa nini huyu anamuita mama? Kwa sababu baba ni sahihi, kwa sababu baba si ndio ambaye aliomba kwamba nina mtoto wangu tukae tuishi naye. Kwa hiyo kumuita baba ni sahihi na huyu alikuwa anajua. Lakini kumuita huyu dada mtu ambaye anasemekana ni dada mtu wa huyu baba, kwa nini anamuita mtoto anamuita huyu mama? Akasema amezoea tu, yani amezoea kumuita hivyo, lakini ni dada yangu. Kwa hiyo baadaye akaja kufumania meseji ambazo wametumiana hawa watu wawili wakionyesha wao ni mke na mume, tena ambao wamefunga ndoa halali na haijawahi kuvunjika mahali popote. Katika kuanza kurejesha sasa ile picha nyuma, ndio akagundua kwamba kumbe hawa watu walikubaliana mke na mume kukubaliana jambo la kumtapeli huyo dada kwa njia ya ndoa ili waweze kupata mafanikio ya kiuchumi, kama hivyo nyumba iweze kukamilika, tena nyumba kubwa nzuri na mambo mengine ya kimiradi na kiuchumi kiujumla. Kwa hiyo walikubaliana. Ndio jamani, tuone dunia ambako imefika na dunia inapokwenda. Unaweza kuona kama ni kitu cha story, lakini hii sio story ya masimulizi. Hii ni story ya kitu ambacho ni halisia kabisa. Kwa hiyo akagundua mambo yote hayo na akagundua kwamba wamekuwa wakifanya masuala ya kishirikina ya kumfanya huyu asiweze kutunza ujauzito wake na kuweza kujifungua mtoto ambaye ni kamili. Haya ni mambo ambayo mtu na mke wake walikubaliana kwenda kumtumia huyu mwanaume kuyafanya kwa huyu dada kwa malengo ya kumtapeli kiuchumi. Hapo ndipo dunia yetu ilipofika. Huyu dada baada ya kugundua hayo, Aliumia sana, alisikitika sana, na yeye ni mtu wa kusali. Hii ndoa ilidumu, kumbuka, kwa miaka miwili. Miaka miwili sio michache. Kwa hiyo ilidumu kwa miaka miwili, na inawezekana ni kwa kusali kwake na kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie katika mambo mbalimbali, ndio Mungu akaamua kumuonyesha kwa kugundua hizo message ambazo hawa wamekuwa wakitumiana kwamba kumbe naambiwa ni dada yake, kumbe ni mke wake na tunaishi naye humu. Baada ya kugundua haya, akamuuliza yule mwanamke, akamwambia, kwa hiyo wewe unatakaje? Au wewe unasemaje? Hakuwa na mshuko wa aina yoyote, hakuwa na masikitiko ya aina yoyote, hakuwa na mshangao wa aina yoyote. Ni kwamba ni mambo ambayo waliyapanga, walikubaliana kuyafanya. Kwa hiyo huyu dada hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuona hayo mazingira hataweza tena kuyamudu kuishi. Kusema afanye haraka haraka yeye ndo agawiwe nyumba ni kitu kigumu. Ndoa hiyo ya kwao ilifungwa katika kanisa, na mpaka afanye process labda za kisheria hata za kubatilisha, kwa sababu kisheria ni kwamba hii ndoa ni batili, hii ya pili ya huyu dada, kwa sababu ameolewa na mtu ambaye alikuwa tayari ni mume wa mtu na hajafanya kuachana na mke wake kisheria. Kwa hiyo kisheria ni ndoa batili. Lakini sasa masuala ya kisheria na mpaka hiyo nyumba ukaimiliki, yani huwezi ukasema sasa nawaitia watu humu ndani wawatoe, mimi ndio nibaki, itakuwa ni vurumai ya ajabu sana. Na kwa hivyo ikabidi yule dada tu kwa kutafuta amani yake kwanza atoke mle ndani, ikabidi awachie ile nyumba. Na masuala mengine sasa ya kufuatilia kisheria kwamba anapataje haki zake ndio yakafuata baada ya hapo. Kwa hiyo jamani, mimi naomba sana tuwe waangalifu. Dunia sio mahali salama sana kama ambavyo tumekuwa tukidhania, tukifikiria, ama kama ambavyo imekuwa huko miaka ya nyuma. Watu sasa hivi wamebadilika sana, mioyo ya watu imechafuka sana, watu hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, hawana hofu ya kitu chochote, wanaweza kupanga na kufanya kitu chochote. Huwezi kudhania kwamba mke na mume wanaweza kukubaliana kufanya jambo la namna hii, lakini limetokea na wamefanya bila hofu, bila uoga wala bila huruma. Kwa hiyo huyu mwanaume alipohakikisha kwamba ameshamchota vya kutosha huyu mwanamke katika masuala ya kiuchumi, ndipo ambapo na yeye akaanza kurelax na kuonyesha kutokujali zaidi, kwa sababu alikuwa hajali hapo mwanzoni kwa kiasi fulani. Yaani aligundua tu kwamba huyu mwanamke yuko desperate kutaka kuolewa. Kwa hiyo na mimi natumia nafasi hii hii ya kuhakikisha kwamba ninamtumia kwa makusudio yangu ambayo mimi nimepanga. Kwa hiyo be very careful guys. Hii ni kwenye masuala ya mahusiano, lakini yako mambo mengi. Hapa tu nimetoka kusoma kwenye mitandao huko kwamba mtu mmoja amejinyonga kwa sababu mwenzake amemdhulumu pesa za biashara ya mbao waliokuwa wanafanya pamoja kiasi cha milioni 118. Kwa hiyo ameamua kujinyonga baada ya kupata taarifa kwamba mwenzake amekimbia na zile fedha. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, tuwe waangalifu sana kwa yale mambo ambayo yanaweza kuepukika, tujitahidi kuweza kuyaepuka. Naamini umejifunza jambo la maana kupitia hii story ambayo ni story ya ukweli. Na kama hivyo ndivyo, naomba uipe hii video like, share na mtu mwingine, nipe pia mawazo yako. Wewe lingekukuta jambo hilo kama ni mwanamke ambaye huyu tumemsimulia hapa, ni nini ambacho ungefanya? Asante sana kwa kutazama hii video mpaka mwisho. Tutaonana tena kwenye video ijayo, na wakati wote mimi nawatakia mafanikio. Asanteni sana.